Tumeweza kuhimiza maimamu wakati wanarudi kule katika misikiti wanayotoka katika sub-county hii ya Mumias East, waweze kuwahimiza waumini wao kuweza kujiandaa kwa mwezi ambao kwamba unakuja mbele yetu. Na tunawaomba ndugu zetu Waislamu, kula ama kila ambao kwamba Mungu amemfungulia riziki aweze kukumbuka wale ambao kwamba wana changamoto za kimaisha. Kuna watu ambao kwamba maisha yamekuwa magumu kwao, pamoja na kuwa yamekuwa maisha magumu kwa watu wote, lakini kuna wale ambao kwamba maisha yamekuwa magumu kwao. Mungu akiwa amekufungulia, jaribu kuwakumbuka wale wasiojiweza katika mujtamaa, katika society ya Kiislamu. Tuweze kufunga pamoja na wao, tuweze kushirikiana pamoja na wao, tuweze kuleta undugu na urafiki katika mwezi huu wa Ramadhani. Na mwezi ukiondoka utaondoka na ile hali sisi sote tumefaidika.
Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja, wa principal wa mashule wawachilie watoto wetu wafunge kwa uzuri na wapeanwe, wao wanafunga na wao wanakula kulingana na vile huwa wanakula mapema wawe vile. Kisha pia mambo ya hijab au kuvaa nguo ile yetu pia tunawaomba kupitia kwa serikali yetu na kadhalika, pia principal wao ni wenye kufanya.
Nataka kumuomba hakikishe na sisi Waislamu tunakuwa represented. Kuna ndugu yetu mmoja ambaye kwamba tumekuwa tumemjua kama mwakilishi wetu wa Kiislamu, ndugu yetu Ashraf Wangatia ama Rafu Wangatia. Amekuwa akituwakilisha kule. Tukiwa na jambo linatufinya kama Waislamu, tulikuwa tuna uhakika anaweza akafika akatufikisha, akafikisha hilo jambo kwa county government. Lakini vile hayuko, hatujui nani atakuwa anatuwakilisha, na ameondolewa na hatujaona replacement kwamba kuna alivyoondolewa labda kuna Muislamu amechukuliwa akawekwa kwa nafasi yake.
Kwa hivyo kutolewa kwake tunarudisha imani yetu kidogo nyuma, lakini tulikuwa na gavana sambamba kabisa. Kwa hivyo gavana atupe moyo kwa kushughulikia huyo ndugu yetu Rafu.
Ningelisema kama mzee ya kwamba Fernandes kama kijana wetu ambaye tulimuenzi na tukampenda, tungeliomba yeye ni mzazi, ni afadhali kutenda kosa si kosa, ila kutenda kosa ni kurudia kosa. Iwapo Ashrafu labda amekukosea kwa hili na lile ambalo sisi hatuwezi tukajua, hatuwezi tukakuingilia mambo yako, wewe ndio unajua. Lakini sisi kama Waislamu wa Mumias East tungelikuomba umsamehe kwa hili, umrudishe kwa ofisi. Na iwapo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa, uweze kutuita na utuambie hili na hili na hili, basi tutakuwa hatuna lingine la kufanya la uweze kurudisha Muislamu mwingine tena wa kuweza kutushughulikia inshallah.
Kwa hivyo hapa Mumias East tuko na changamoto kubwa kwamba kwa muda mrefu tumekuwa na shule moja peke yake ya Kiislamu ambayo kwamba ni shule ya Khungoyokozi Muslim Primary. Zingine hakuna. Ndugu zetu wa Mumias West wako na mashule mingi, Matungu wana shule mingi hata usiulize. Lakini hapa Mumias East tuna changamoto ya shule hizo na tunajaribu mikakati ya kuhakikisha tuko na shule za Kiislamu. Lakini wakati unapojaribu unakuta kuna mambo mengi yanafanyika chini ya carpet huko. Unakuta shule inataka iwe registered kama ya Kiislamu lakini mambo mengi inazuia. Lakini tunataka atusaidie governor wakati ataondoka katika nafasi yake baada ya uongozi, ahakikishe katika sub county hii tuna shule za Kiislamu ambazo kwamba watoto watakuwa huru kupractice mambo yao ya Uislamu.
Shule kama ya Shikufu ilitolewa na Muislamu, lakini tumejaribu hivi karibuni, lakini tukapata upinzani huko mwingi, mambo yanaenda kijini chini. Kwa hivyo tunaomba hilo Bwana Mheshimiwa Gavana atusaidie kwa hilo. Tena shule nyingine hapa Shimuli ni ya Kiislamu, lakini hatuoni kama mambo inaenda vizuri. Kwa hiyo tuko na shule moja peke yake, na tunaomba, tumejua ya kwamba gavana hajakuwa upande wa national schools, hajakuwa upande huo, lakini ana uwezo wa kufanya excellence shule yoyote kama uongozi ikakuja.